Asanteni, asanteni, asante. Muda umekwenda, lakini Maalim, wewe umekuja hapa. Umau sijinaolewa nungu jana upi mwingi. Tunawashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Maalim, naibu na viongozi mlioko hapo. Mimi natakiwa nimkaribishe Maalim, lakini nilikuwa na maneno mawili au matatu.
Ukianza hotuba maalum, hotuba maalum.
Kwanza tusalimiane basi. Wanaume! Tena bwana, tena ikulu yako. Wanaume! Wanawake! Maana yake nini hiyo? Tukiamua hivi sasa tunaelekea Ikulu, nani atatuzuia? Oh! Basi tarehe 29 tunapiga hodi pale. Sasa alikuwa na mambo mawili kujulisha umma. La kwanza, Wazanzibari wote wote, na nikisema wote manake hakuna polisi, hakuna usalama wa taifa, hakuna mfanyakazi wa serikali, hakuna KMKM, hakuna KVZ, wote wanataka nchi yao. Hawa wanaomteka nyara Mazrui ni vitimbakwiri. Basi sikilizeni, sikilizeni mfaidi Sefu Idi na Haji Heri, sikilizeni mfaidi. Hawa wamekuwa kila mara wanakutana kutayarisha uadui dhidi yetu na Wazanzibari. Nilisema mkutano mmoja kule, nadhani wa Magomeni ule, kwamba jinsi Wazanzibari walivyochoka, wakimaliza kikao wanakuja kutuambia kwamba bwana, leo Sefu Idi na Haji Heri wamesema hivi. Kwa hivyo babu Sefu Idi na Haji Heri, hamna jipya tulokuwa hatuna habari nalo. Wazanzibari wamechoka na maisha ya miujiza. Kila mmoja anataka nchi yake. Wanawatisha wafanyakazi. Wafanyakazi wanasema we babu nyamaza tu, ngojea tufike huko kwenye kisanduku. Tunaziba. Wanabamiaje? Tunaziba mkono sasa, mwana haramu utakutambua leo. Kwa hivyo wananchi wala msiwe na wasiwasi. Tarehe 27 mguu mbele mguu nyuma, tunakwenda kwenye visanduku na vituo vya kupiga kura. Wanapiga kura na sie tunapiga kura. Wakituziwia mchezo unaanza. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya visiwa hivi. Wenye hati miliki ni Wazanzibari wenyewe. Kwa hivyo haya magumashi ya kumteka Mazrui, niliambiwa na Babu Duni leo na menge kwa mwituni. Sijui imekuwaje tu, labda Fatiha ya asubuhi nusuru. Tunachoomba kusema kama alivyosema ndugu Jussa, sisi hatuna cha kupoteza. Sisi tuko tayari kwa lolote, na nilishamwambiani Babu Duni maiti kwenenda, ninatembea tu, lakini Natoa mifano miwili ya wanaharakati. Bwana mmoja kijana, mmesahau jina lake, majina ya vijana wa Afrika Kusini magumu kidogo, anaitwa mmesahau, lakini mwanaharakati. Katika kufanya harakati zake kijana yule akaja akakamatwa na makaburu, wakaamua kumnyonga. Basi anakwenda kunyongwa, kijana anacheka. Ndugu zangu, anaambia wale waloko juu, msisikitike, mimi nimefanya wajibu wangu, lakini damu yangu ni maji ya mti wa uhuru. Kijana huyo anasemaje? Damu yake ni maji ya mti wa uhuru. Wakenda akamnyonga. Baada ya kupata uhuru, akenda akatafutwa mifupa yake, akaja akazikwa kishujaa. Wa pili, huko kwa Afrika Kusini, mama mmoja katika wale wanaharakati wa maporini yule, walimkamata ana mtoto, huku kashika mtoto, huku kashika bunduki. Katika harakati zile wakamzunguka, wakamkamata. Nistahamilieni maneno yenyewe mazito kidogo. Wakenda wakamtesa, wakamtesa walivyoweza, wakamchoma moto wa miguu, wakamkata manyonyo ili mtoto wake asinyonye. Wakamaliza walichomaliza, wakawa wanamuuliza swala moja, tuambie siri za chama cha ANC. Mama akawatizama akasema, mimi na mwanangu ni sehemu ya mapambano ya uhuru ya vijukuu, fanyeni munachofanya, siwezi kutoa siri ya Afrika Kusini ANC. Mama yule wakamuua, hakusema. Oha. Sasa leo mkija mkisikia wakala kapewa milioni 2 kauza jimbo, atatuua au tutamuua? Sisi Mungu akitujalia tumeamua kuleta mabadiliko ya utawala, kwa sababu utawala huu umetutesa kwa miaka 56. Anayetuchezea si mwenzetu. Kwa hivyo ndugu zetu mawakala, nyinyi ni wapiga mbio mbele ya msafara wa kufika Ikulu. Tunawaomba mtimize wajibu wenu. Tutatekwa, tutatishwa, tutapigwa. Na kwani mwanzo leo situshawahi wamekufa 2001, ndo kwanza mti unadunda. Kosa la tatu wanalolifanya watawala, wanasahau kwamba kila wakitutesa ndio watofanya tuwe masugu. Tunakomaa, tunakuwa mashujaa. Na ubaya wa watawala huwa wenyewe ndio wanatutayarisha. Magufuli alikuwa anakerwa na Tundu Lissu. Kuja leo Tundu Lissu mpaka jikoni jina Tundu Lissu, kwa sababu ya ujinga wa Magufuli kutaka kumuua. Sasa wengine sio tulikuwa hatujulikani hata kidogo dunia hii, vitoto vya kishamba huko hahehohe wametutesa. Nikafungwa miaka 3 ati nitaka kumpindua mjomba, nikatoka nikakaa miezi 3 ati nimeua Pemba, mie niko Unguja, miaka 4 jela. Leo Babu Duni anahutubia umma huu, wanatufanya tuwe masugu. Sisi tumeshajitoa muhanga kwa ajili ya kizazi kijacho. Nyinyi kapigeni kura ziwe nyingi, washinde kuiba.
Tunakwenda Mnazi Mmoja Ikulu na nyimbo yetu, tunataka nchi yetu sasa. Lete damu, tunakwenda. Asante sana.